Umar al-Faruq khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anasema katika jumla ya maneno yake ambayo alikuwa akiwaambia Waislamu mara kwa mara, awaambia la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, isiwa furahisheni wala isiwa ghuri na kuwababaisha kule kuzungumza sana kwa mtu, kule kuzungumza sana kwa mtu, kwamba mtu anazungumza anazungumza anatokwa na maneno, inaitwa tantana. Tantana kathratul kalam, tharthara. Mtu anazungumza maneno yanayomhusu, maneno yasiyomhusu, anaropokwa, anatokwa na maneno yote, bila shaka anakwenda kuhesabiwa nayo mbele ya Allah jalla jalaluhu, ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Kwa hivyo Umar bin Khattab anasema la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, isiwa babaishe kule kuzungumza mno na kuzungumza sana kwa mtu anatokwa na maneno mengi sana, isiyo babaishe. Walakin man adda al-amana wa kaffa an a'rad an-nas fahuwa ar-rajul, yule anayetekeleza amana na yule anayezuia ulimi wake na kuzungumza kuhusu watu na kuzungumza kuhusu heshima za watu na majina ya watu, akauchunga ulimi wake akauhifadhi, huyo ndiye mwanamume. Mwanamume sio yule anayeropokwa ropokwa na kuzungumza maneno yanayomhusu yasiyomhusu, akajitia katika maudhui, akajitia katika maneno ambayo hawezi kuyabeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza kuhusu watu fulani hivi fulani hivi fulani hivi, huyu yuko kwenye sunna, huyu yuko katika sunna, huyo mzungumzaye pengine hata ma taarifu, ma jalasta ma'ahu wala yawm, ma takallamta ma'ahu wala lahdha, hujazungumza naye hata dakika moja, hujakaa naye, hujaamiliana naye, hujapishana naye pengine kabisa, umemwona juu kwa juu, na pengine waweza kuwa wewe huko kwengine, huyu unayemzungumza yuko kwengine, anta fi balad wa hadha fi balad. Tantana, kuropokwa na kuzungumza maneno bila ya kukisia, bila ya kufikiria, bila ya kujifanyia muraqaba na muhasaba amama Allah azza wa jalla. Huo sio uume, hiyo ni sifa ya wanawake. Laysa hadhi rujula, kalam Umar bin Khattab al-Faruq. Hiyo si sifa ya uume, ni sifa ya uke. الرجل من هو الرجل عند عمر؟ قال من أدى الأمانة, mwanamume ni yule anayetekeleza amana, wa kaffa an a'radi an-nas, na kazuia ulimi wake na kutozungumza a'rad an-nas bighairi haqq طبعا. أما الحديث عن أعراض الناس بحق، والحق لا يكون إلا ببرهان ولا يكون إلا بدليل. أما kuzungumza kalam ashwaiyan juzafan, unatupa tupa tu maneno hivi kwenda kama kuzungumza kaanna kalmar'a almutallaqa wa kanisa, hadha laysa rujula.